Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na Kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 na nusu, mpaka saa 2 usiku, na Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa hewani kwa muda wa dakika 90, kipindi maalum, kipindi cha maswali na majibu, ambayo ni kama siku ya leo ikiwa ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi. So tutakuwa na kipindi maalum cha maswali na majibu. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba anatuweka hewani kwa miaka yote hii na tunasikika ulimwenguni kwa wale watu wote wanaosikiliza lugha ya Kiswahili. Basi na bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe dada Allen ili aweze kutufungulia kipindi chetu cha leo. Atatupa mwongozo wa vipindi vyetu vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mchungaji na kuendelea na kipindi cha leo. Karibu sana Brother Allen.
Bwana asifiwe.
Amen, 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 amen. Karibu.
Karibuni katika kipindi chetu cha Bible Study kinachojia kwa hisani ya Maskini moja, na leo hii ni kipindi cha maswali na majibu. Muuliza maswali anapewa dakika 2, ajitahidi atumie dakika 2, na atakayejibu atatumia dakika 3. Swali linaweza kuulizwa na mtu yote na jibu linaweza kujibiwa na mtu yote. Kwa hiyo leo sisi wote ni walimu na sisi wote ni wanafunzi. Karibu Pastor Absalom, tufungulie kwa maombi.
Amen. Tuombe. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, huu ni wakati wa kujifunza kila mmoja kutoka kwa mwenzake, na tunapokwenda kuanza kipindi hiki kizuri siku ya leo, tunakwenda kukianza katika jina lako Mungu Baba na jina lako Mungu Mwana na jina lako Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja. Amen, amen, amen.
Amen, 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 amen.
Amen, amen, amen.
Kama nilivyotangulia kusema, hakuna mwalimu, hakuna mwanafunzi, mtu yote anaweza kuuliza swali la kwanza. Karibuni kwa maswali, karibuni watumishi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu mtumishi.
Amina, amina. Asante kaka Ali, Mungu akubariki. Asante watumishi wa Mungu wote, asante baba mchungaji kwa kutuanzishia kipindi kwa maombi. Mungu awabariki. Mimi bado nina swali langu ambalo tulifundishwa na mtumishi wa Mungu, nafikiri ni mchungaji Kapipi, kutuambia.
Jitambulishe kwanza please.
Oh, samahani, naitwa Amina, amina, samahani, naitwa dada Mercy Lazaro, natokea hapa Connecticut.
Jitambulishe. Amen.
Haleluya.
Amen, amen. Endelea.
Amen.
Amina, asante. Ningependa kuuliza swali, nafikiri ni kiporo cha mafundisho ambayo tulifundishwa nafikiri na mchungaji Kapipi kuhusu alivyokuwa ameeleza kwamba kuna magonjwa mengine Mungu anayeleta, kuna magonjwa mengine shetani, magonjwa mengine akasema ni umri Mungu unakuwa alituambia kama sehemu nne, lakini mimi sehemu yangu ya utatanishi ni ile ya kwanza ambayo Mungu ndo analeta magonjwa. Nachoamini kwamba Mungu alikufa kwa ajili ya hayo, maana yote yalikwisha pale msalabani. Na tukumbuke kwamba Mungu yeye ni roho, na tunaposema kwamba yeye analeta magonjwa, mimi kidogo inatatanisha, kwa sababu najua anaweza akayaruhusu, kwa sababu yako hapa duniani na Mungu yuko hapa kutukinga, kututetea, kutupigania hapa duniani. Lakini pale tunapokuwa tumemkosea au pale ambapo kwa namna moja au nyingine anataka kutupima imani zetu, huwa anaruhusu kama alivyoruhusu kwa Ayubu, au naweza kusema kama alivyoruhusu kwa Yusufu, ili watu kupitia, ili kuweza kuona imani zetu zitasimama mpaka mwisho kwa Mungu. Hicho ninachokielewa. Lakini tunaposema kwamba magonjwa yanaletwa na Mungu, hata labda ulemavu pia, maana ilitajwa pia kwamba ulemavu unaletwa na Mungu, mimi hapo kidogo inanitatanisha, kwa sababu kumbuka kwamba mwili ni wa hapa duniani, kwa sababu mwili ni wa hapa duniani na ulemavu wowote ina maana ni wa hapa duniani, kwa sababu Mungu hii aliitoa hapa hapa duniani. Kwa hiyo labda kidogo tuweze kufafanuliwa zaidi, kwa sababu imeleta utata na especially kwa wapendwa ambao kwa namna nyingine wana watoto au wana ndugu, wana jamaa ambao wana shida yoyote ile, wanashindwa kujielewa, kwamba kwa nini Mungu afanye hivi kwa mtoto wangu, kwa nini Mungu afanye hivi, kwa nini mtoto wa kwanza kanipa mzima, kwa nini huyu ana ulemavu? Kwa hiyo kidogo hapo labda tuweze kufafanuliwa ili usilete utata kwa katika mafunzo haya. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana dada Mercy kwa swali zuri kabisa ambalo kwa kifupi ni kwamba haukubaliani na idea kwamba Mungu analeta magonjwa.
Ya, hiyo sikubaliana nayo ya.
Karibuni tumjibu. Karibuni tumjibu. Karibuni wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen, amen, amen.
Amen.
Karibu Favor, tusaidie kujibu.
Na mimi niko hapo hapo kwa sababu magonjwa yanatoka kwa shetani. Magonjwa hayatoki kwa Mungu. Mungu angelikuwa yanatoka magonjwa kwa Mungu, asingekubali kumtoa mwanaye kwa ajili yetu. Ukiangalia katika Yohana hiyo, Yohana 3 mstari wa 16 inaeleza vizuri kabisa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele, tena wa milele. Itakuwaje tena atoe magonjwa huyo Mungu? Haiwezekani. Mimi nasema magonjwa yanatoa kwa yule mwovu shetani. Amina. Na mimi naungana na mtumishi wa Mungu Messi, haiwezekani.
Kwa hiyo na ile unapingana na Mungu pale aliposema kwamba nisipotii nitakuletea yale magonjwa ya Misri, katika nafikiri wanaita nini, Kumbukumbu la Torati.
Sasa hapo ni kutotii, tumeacha utii. Umeacha utii hiyo.
Yes, kwamba Mungu, my point kwamba Mungu yeye ndio anasema kwamba nitaleta, baada kwamba ambao usipotii nitaleta, nitakuletea magonjwa, na kwamba
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
amen. Karibu, karibu, karibu kabisa.
Amina, amina. Mimi nitasema hiyo kwa sababu Yesu alivyokuja, kumbuka mama Bibi Favor alichosema hicho kwamba amekuja ili kuokoa. Yesu alipokuja na kufa, yote alisema, yote yaliishia pale msalabani. Ina maana yote hayo yote, hata vile upindo ule wa mvua akasema hatoteketeza sana. Ina maana Mungu yote aliyamaliza, yaliisha. Alibeba zote dharau, alibeba magonjwa, alibeba kila kitu. Kwa hiyo hayo ya Wamisri ilikuwa na wakati ule, lakini sasa hivi yote yamekwisha. Ndio maana nasema ya kwamba hatuwezi tukasema kwamba magonjwa yanaletwa na Yesu au na Mungu, wakati yeye alisema yote yamekwisha. Mungu alishamaliza. Vitu vingine tunaweza tukavifanya sisi kwa tamaa zetu wenyewe, vitu vingine tunaweza kufanya sisi kwa sababu ya mazingira tulio nayo, kama wale ambao walikuwa wanazaa mapooza, haikuwa ni Mungu kusababisha wazae mapooza, ilikuwa ni maji au kitu kilichotokea. Kwa hiyo ninachosema kwamba mambo yanayotupata sisi katika mwili ni ya hapa duniani, na kwa sababu shetani alitupwa hapa duniani ndio tunayapata haya mambo hapa duniani. Hayawezekani mambo haya ya magonjwa yatoke juu kwa Mungu. Hilo ndo nachokikataa kwamba haiwezekani. Mungu alisema, ndio maana hata Mungu akutaka wanyama walemavu, kwa sababu alikuwa anajua yeye akitupa anatupa kilicho bora na kizuri kuliko chochote kile. Ndio maana hata walipokuwa wanampelekea sadaka wakati ule, akutaka wampelekee sadaka yoyote yenye ulemavu, kwa sababu alijua yeye kitakachokitoa anatoa kilicho bora, kama alivyomtoa mwanao pekee, alitoa kilicho bora. Kwa hiyo haiwezekani magonjwa yanaletwa kwa Mungu. Nachojua anaweza akayaachilia kwa sababu ya ujeli wetu, kwa sababu ya kiburi chetu. Mungu anaweza akaachilia magonjwa ili tujifunze tupate kurudi kwake, lakini sio kwamba yeye anayaleta. Amen.
Amen, amen. Watumishi, mmesikia swali hilo, karibuni tujibu. Kama mchungaji Katiti upo karibu, tusaidie kujibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Ehe. Mimi unaona namjibu huyu mtumishi wa Mungu nani Jimmy. Naona usipo Kumbukumbu la Torati linasemaje? Kumbukumbu la Torati 28. Unaposikia sauti ya Mungu Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote akuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa Yote duniani. Siwezi kumalizia hapo. Ukiendelea huku nani, usipotii kuna rahana. Naona kuna rahana huko chini, kuna rahana. Sasa ukiniambia kama mtii Bwana ataruhusu rahana, kama utatii Mungu huyu aliyekuokoa akakuheshimu akamtoa mwanae wa pekee, utazipokea hizo rahana, lakini sio kusema magonjwa yanatoka kwa Mungu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu Pastor Mangesho.
Amen. Nashukuru sana kaka Allen, Mungu akuongoze, atatuongozea kipindi vizuri kabisa. Pia nishukuru Mungu kwa ajili ya swali na kwa wanaoendelea kujibu. Nilikuwa naomba nichangia hapo kidogo pia. Najua kwamba tuko hapa kwenye Bible study tunajifunza, kwa hiyo also niko corrected, niko tayari kuwa corrected. Tukijaribu kuangalia Agano la Kale, kuna tofauti kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Not only kuna Agano Jipya, pia kuna tofauti kwenye Agano Jipya wakati Yesu alipokuwepo duniani na Yesu baada ya kufufuka. Unaona, kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo Yesu alikuwa anavifanya kabla hajafa ambavyo ni tofauti na alipokuja kufufuka, lakini itaingia baadaye kidogo. Mimi nawe labda tuseme tunafahamu kwamba magonjwa au hizi shida ya ulimwengu ilikuja kwa sababu ya Adam na Hawa kutenda dhambi. Na kipindi kile Yesu, watu walipokuwa wanapata Mungu alipokuwa anaachilia magonjwa kwa watu, ilikuwa ni kwa sababu ya Torati, kama ambavyo tulisema kwamba usipofanya hivi kitu kitatokea. Lakini tunapokuja baada ya Yesu kufufuka inakuwa ni, naomba mtu anisomee Wagalatia ule mlango wa 3 ule mstari wa 15. Samahani, Wagalatia 3 mstari wa 13.
Karibu mwenye Biblia, karibu atusomee, karibu.
Oh, mimi naweza nikasoma nayo tayari, lakini labda mtu mwingine akasoma.
Soma mwenyewe.
Okay. Tuanze mstari wa 11. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwe haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na Torati haikuja kwa imani, bali bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, ambapo laana ya Torati ilikuwa inaleta magonjwa, hivyo watu wanaadhibiwa kama hivyo. Anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aanikwaye juu ya mti. Lakini pia tunaona kwamba Yesu ni mfano wa Mungu. Hebu naomba mtu aniambie, Yesu alipokuwepo hapa duniani, ni wapi ambapo Yesu alimpa mtu magonjwa? Hii ni kufundisha kitu. Lakini tunaona kabisa ilikuwa ni kinyume. Yesu alikuwa anatoka, Yesu alikuwa anaponya watu. Unaona, ukiangalia kile kitabu cha samani, dakika moja nitakwenda kuhusu mtu mwingine, kile kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 10 ule mstari wa 38 inasema kwamba, ule mstari wa 38 unasema kwamba habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Alafu ni swali ambalo pia nilileta katika hichi kipindi, ile Yohana 10:10, ya kwamba shetani anakuja kuiba, kuharibu na kuua, lakini sema mwizi, lakini mwana wa Adamu alikuja ili tuwe na uzima, ili tuwe nao tele. Magonjwa tunaelewa kabisa kwamba yanaiba, yanaua kama hivyo, unaona. Na Mungu ndiye alikuja, Yesu ndiye alikuja sasa kuzivunja zile kazi za shetani. Sasa wakati tunapata magonjwa, Damese amesemea hapo kidogo kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao Ulioanguka. Kwa mfano kama mtu usipokula vizuri hivyo, kama mambo yanatokea, ndio maana tunapata hayo magonjwa. Kwa hiyo mimi pia ni kati ya wale ambao siamini kama Mungu anasema kwamba huyu ngoja ni mwadhibu leo, ngoja nimpatie kansa. Huyu leo hajasoma Biblia, hajanitafuta vizuri, ngoja nimpatie hivyo. Biblia inasema kwamba wakati mwingine ni tunaishi ni shetani tu anataka, lakini sio kwamba Mungu amekaa mbinguni anatuma mtu, kwa sababu Yesu alikuja kutukomboa kutoka katika laana inayotokana na Torati. Amen.
Asante sana Pastor Mangesho kwa jibu zuri.
Amen.
Mpaka sasa hivi watu wote wako kwa Mungu aleti magonjwa. Mtu anayeamini tofauti, karibu. Karibuni mtu anayeamini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Karibu sana.
Amen, amen. Naitwa Mchungaji Godwin Chilewa. Namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya neema na kibali cha kuwepo katika kipindi hiki siku ya leo. Naomba nichangie kidogo. Sisi wote ni wanafunzi tunajifunza pamoja. Kwa hiyo naomba nichangie kidogo katika hili, maana hili ni swali gumu sana ambalo halina jibu la moja jumlisha moja na moja au moja toa moja sawa sawa ni mbili au sifuri. Ni jambo la kutafakari sana. Sasa naomba mnisikilize vizuri nitakavyozungumza ili nisije nikawachanganya kidogo. Jambo la kwanza, Biblia katika kitabu cha Nabii Isaya sura 45 mstari wa 7 inasema hivi.
Amen, amen. Karibu mchungaji.
Mungu anasema, mimi huumba nuru na kuumba giza, nafanya amani na kuumba uovu. Mimi ni Bwana, nafanya haya yote. Mungu anazungumza kwa kinywa cha Nabii Isaya. Anasema mimi huitengeneza nuru na kuumba giza, nafanya amani na kuumba uovu. Mimi Bwana nafanya haya yote. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba Mungu ni mfalme. Yaani hakuna jambo linaloweza kutendeka pasipo yeye. Kila kitu ili kitendeke lazima yeye aruhusu au kinafanyika kwa ridhaa yake, kwa sababu vitu vyote ni vyake. Shetani hana nguvu kabisa kabisa, yaani hana kitu anachoweza kufanya hata kimoja, hana. Yaani ni mpuuzi mmoja tu, hana chochote anachoweza kufanya. Na ndio maana Biblia inasema kwamba hata alipotaka kumjaribu Ayubu ilibidi akaombe kibali kwanza, kwa sababu yeye mwenyewe alipokuwa anakwenda kutaka kumjaribu Ayubu hakuweza kufanikiwa, lakini baada ya kupata kibali ndipo alipoweza kufanya. Sasa kwanza naomba tuanze kutafakari hapo. Naomba sije nikaanza kuhubiri somo langu ambalo nataka kulifundisha katika wiki ijayo. Jambo la kwanza, si kila ugonjwa unatoka kwa shetani, si kila ugonjwa. Biblia inasema Yesu alipokwenda kumponya, kuna mtoto kipofu alienda kumponya, na alipofika pale watu walianza kuuliza maswali, huyu amekuwa kipofu kwa sababu ya nini? Wazazi wake ndio walikuwa wametenda dhambi au mtoto mwenyewe ametenda dhambi? Maana amekuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake. Yesu akasema ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa huu utukufu wa Mungu hapo tujiulize, ni shetani alipandikiza au ni Mungu alipandikiza au vipi? Hilo hata mimi jibu lake sina. Ila ugonjwa ule ulikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Biblia inazungumza kuhusu habari ya Lazaro alipokuwa anaumwa, pia walimuomba Yesu aje kumponya, maana walikuwa wanajua kwamba Yesu angeweza kumponya, wakatuma ujumbe aje Yesu. Yesu alikaa muda wa siku 4 ya kuja mpaka Lazaro amekufa, na anawaambia wanafunzi wake ya kwamba huu ugonjwa wa Lazaro ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Yesu alikaa mpaka Lazaro akafa, amezikwa, amekaa kaburini siku 4, ndipo anaporudi kwenda sasa kumfufua Lazaro. Kumbe ugonjwa ule ulikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa aliyeuleta ni shetani au aliyeuleta Mungu hatujui, ila ulikuwa ni ugonjwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa yako mambo mengine, ndio maana nilizungumza katika kipindi kilichopita, yako mambo mengine ambayo wanadamu ni rahisi sana kurukia kwamba hii ni dhambi, huyu ametenda dhambi, huyu ni shetani. Kuna vitu vinafanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndio maana Mungu anazungumza kwa kinywa cha Nabii Isaya, anasema mimi naiumba giza na ninaumba nuru, natengeneza amani na kuleta vita au kuleta uovu. Ni mimi Mungu ninayetengeneza haya yote, hakuna mwingine anaweza kufanya. Sasa tatizo, njia za Mungu ni tofauti sana na njia za wanadamu. Na ndio maana nilizungumza kipindi kilichopita nikasema kwamba ndio maana Biblia inasema kwamba shukuruni kwa kila jambo, kwa sababu mara nyingine unaweza kufikiri huyu ni shetani, kumbe huyu ni Mungu. Unaweza ukasema bwana shetani bwana amenipiga sana. Kumbe Mungu anafanya jambo fulani ambalo wewe hujui kwamba Mungu anafanya. Kuna mambo Mungu anafanya katika njia tusiyoweza kufikiria, katika njia ambayo hatuwezi kueleza, lakini ni Mungu anayetenda haya yote. Shetani hana ujanja hata mmoja.
ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na mengine sasa ndio ambao watu wamesema kwamba katika kutenda dhambi napo tunaweza tukafungua mlango wa shetani kuweza kufanya. Kwa hiyo shetani anaweza akafanya, sisi tukiruhusu shetani afanye, lakini pasipo kuruhusu shetani afanye, Mungu anaweza akafanya kwa utukufu wake, anaweza akafanya yale ambayo hatuwezi kufikiria, na kwa sababu zake yeye mwenyewe na kwa ajili ya utukufu wake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Natapata Pastor Lili nafikiri. Karibu, karibu.
Ni The Glory Show.
Amen, amen. Karibu Mwalimu Glory.
Asante sana. Nimshukuru sana Mungu kwa swali zuri ambalo linatufanya kumwelewa Mungu zaidi na kutafakari juu ya Mungu na nguvu za Mungu na uweza wa Mungu. Swali linaulizwa, magonjwa yanaletwa na Mungu? Wapendwa, hakuna mahali ambapo Biblia inasema magonjwa yaliletwa na Mungu. Nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya mchungaji aliyeongea. Amesema kuna vitu vingine Biblia imesema kwamba Mungu aliumba giza, Mungu aliumba nuru. Na tukiingia kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona Mungu aliumba vitu vingi. Lakini tunapokuja kwenye swali kwamba je, Mungu analeta magonjwa? Na tunapokuja kwenye jambo la Lazaro, Biblia inasema ukisoma kwenye ile kitabu kwamba Lazaro alivyokuwa mgonjwa, ndugu zake walimuita Yesu kwa ajili ya kuja kumponya. Lakini alikuja wakati ambapo alikwisha kuwepo kaburini. Na hata wakati anaeleza wanafunzi wake, anawaambia ya kwamba twendeni kwa sababu ndugu Lazaro hayupo. Na yeye kuna mahali asema ninafurahi kwa sababu sikuwepo hapo, unaelewa? Lakini alipofika ndugu zake walimuuliza, ungelikuwa hapa ndugu yangu asingelikufa. Akamwambia hata sasa atafufuka ukiliamini hili. Maanake kulikuwepo na muujiza ambao Yesu alikuwa anaenda kuutenda, si kwa sababu Lazaro ule ugonjwa umetoka ama uliruhusiwa na Mungu. Hapana, kwamba yeye alikuja kuleta ufufuo kwa Lazaro. Nikisoma katika Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28 mstari wa 15 anasema, lakini itakuwa usiposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizayo hivi leo, ndipo nitakapokujilia lahana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, na mengineo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka. Hiki kitu kinasema usipoisikia sauti, usipolitii neno la Mungu. Kuna vitu ambavyo vinatupata kwa kutokumtii Mungu. Kuna mambo yanakuja kwetu kwa kutokutii sauti ya Mungu. Kuna laana zinatufata kwa kutokulisikia na kulishika neno la Mungu. Mungu hampigi mtu kwa magonjwa, lakini Biblia inasema kwa Ayubu, baada ya kuulizwa alimruhusu ili wauone utukufu wa Mungu. Lakini si kwamba tunasema kwamba Mungu analeta magonjwa, maana yeye ni Mungu anayeponya, ni Mungu anayetakasa. Hata tukiangalia kwenye Adamu, baada ya kuasi akawa uchi, ilikuwa kama lahana kwa Adamu, lakini Baba bado alikuja akamfunika kuiondoa ile aibu ya Ayubu, ya Adamu. Wapendwa, Tunapoongea juu ya vitu ambavyo vinaleta utukufu kwa Mungu, ni vile ambavyo zile vitu vinavyofanyika kama laana, kama dhambi, yeye anakuja kuviondoa. Kwa hiyo hatuwezi kusema Mungu umpiga mtu kwa vitu vibaya. Aliruhusu yeye amefanya giza, amefanya nuru, lakini si kuleta magonjwa. Magonjwa ni matokeo ya dhambi. Magonjwa ni matokeo ya uasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo hatuwezi kusema Mungu huleta magonjwa.
Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Naomba mniwie radhi kidogo. Naomba mniwie radhi. Unajua sote ni Wakristo, wote tunaamini katika utukufu wa Mungu, wote tunaamini ya kwamba Mungu wetu ni mwema sana. Hilo halina mjadala. Lakini katika huu wema kuna watu, kuna imani nyingine wamediriki kusema kwamba hakuna ziwa la moto. Wanasema hakuna ziwa la moto. Wanasema Mungu alivyo mwema, haiwezekani binadamu aliyemuumba akamteketeze katika moto. Haiwezekani. Wako watu wanaamini hivyo, wanahubiri nao pia wanajiita Wakristo, lakini wanaamini kwa wema wa Mungu haiwezekani akaweza akamtia binadamu katika ziwa la moto. Lakini ukisoma Biblia inasema hasira ya Mungu iliwaka juu ya Sodoma akaichoma. Unajua jambo moja ambalo tunasahau ya kwamba Mungu ni mwepesi, ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye upendo mkuu, na Biblia inasema kwamba si mwepesi wa hasira. Lakini Biblia inasema pia kwamba hasira ya Mungu huwa inawaka. Hivi ni vitu viwili tofauti. Mungu si mwepesi wa hasira, ni Mungu mwenye upendo, lakini hasira yake huwa inawaka. Ndio maana inasema kwamba hasira ya Mungu ikawaka juu ya Sodoma. Kwa Mungu pamoja na kwamba ni mpole sana, ni mwema sana, lakini bado ana sifa nyingine ya ufalme wake, kwa sababu Mungu ni mfalme. Na ukiwa mfalme maanake unaweza ukaonya, unaweza ukarudi ukafanya vyovyote. Sasa ni kweli na mimi nakubali kwamba dhambi ndio zilileta laana ya magonjwa.
Asifiwe.
Ila magonjwa yalitoka wapi? Kwanza lazima tukubaliane kitu kimoja, ya kwamba nyoka anaweza akaleta ugonjwa. Nyoka akikuuma, sumu yake inaweza ikakupa ugonjwa ukafa. Nyoka akikuuma, sumu yake inaweza ikafanya mguu wako ukaoza. Kinachofanya mtu anapata malaria, kuna vijidudu vinaitwa parasites, malaria parasites. Kinachofanya mtu anaumwa ugonjwa mwingine wowote ni kuna vijidudu ambavyo hivyo vikimuingia mtu anapata ugonjwa, anapata tauni, anapata ugonjwa mwingine wote, ni vijidudu. Hivi vijidudu ni viumbe, vingine vimeumbwa na Mungu mwenyewe, vingine vimeumbwa na utundu wa wanadamu wenyewe, lakini ndivyo vinavyoleta magonjwa. Na hili ndio swali ambalo watu huwa wanajiuliza mara nyingi sana. Watu wengine wanajiuliza swali la kitoto kwamba kuwepo kwa dhambi ni kwamba Mungu alimuumba shetani, alafu shetani akageuka akaleta dhambi duniani. Sasa wanaulizaga swali la kitoto, wanasema kwamba kwa nini Mungu alimuumba shetani? Haya ni makusudi ya Mungu ambayo mara nyingine huwa hatuwezi kuyajadili. Lakini je, sosi ya dhambi ni nani? Sosi ya dhambi ni shetani. Maana shetani ndiye aliyefanya dunia iko katika dhambi, kwa sababu ndio muasi wa kwanza kabisa. Adamu anakuja kufuata njia ya shetani tu, kwa sababu naye anakuja kuwa kumwasi Mungu kwa sababu ya kushawishiwa na shetani. Lakini dhambi imeingia kwa ajili ya shetani. Lakini shetani aliumbwa na Mungu akiwa ni malaika. Na ndio maana nikasoma mara ya kwanza kwamba Mungu ameumba giza na akaumba mwanga. Ameumba wema na anaruhusu ubaya. Kwa sababu gani? Ni Mungu ambaye anayafanya haya yote. Sasa makusudi yake ni yapi katika kuyafanya? Hilo ndio swala la kujadili. Lakini ukisema kwamba Mungu hawezi kuleta ugonjwa, no. Biblia inasema mara nyingi Mungu akawapiga kwa tauni. Kwa sababu gani? Kama lilivyoko kule ziwa la moto linalosubiri watu wasiomtii Mungu, na ndivyo magonjwa yaliyopo kwa ajili ya kuwasambaratisha watu. Mungu ameumba kwa sababu, na nikatoa sababu hizo kwamba sababu moja kwa ajili ya utukufu wake, kwamba ugonjwa unaweza ukaingia mahali kwa ajili ya utukufu wa Mungu tu. Lakini sasa ugonjwa unaweza ukaingia mahali kama alivyomaliza kusema mtumishi wa Mungu kwamba kwa sababu watu wametenda dhambi, Mungu akaamua kuwarudi kwa kuleta ugonjwa. Kwa hiyo tukifikia hapo kwamba kuna sababu mbalimbali zinazoweza zikafanya kwamba magonjwa yatokee, lakini shetani hana nguvu ya kuumba chochote, hana nguvu ya uumbaji. Wadudu wote wa parasites nini nini kinacholeta magonjwa ni Mungu aliumba akawaweka mahali. Kwa Kwa nini? Kwa sababu yake yeye mwenyewe. Na ndio maana tunaposema kwamba Mungu analeta magonjwa. Sasa ukija katika tamthili, katika ile imani ya kwamba Mungu ni mwema sana, hana sababu ya kuleta magonjwa. Ni kweli Mungu ni mwema sana, ni Mungu mwenye huruma, anatuwazia mema. Lakini jiulize, je, Waisraeli walipokosa aliwapelekea nyoka? Yes, aliwapelekea nyoka wakawauma sana, mpaka iliposimamishwa sanamu ya nyoka wa shaba ndipo Mungu akaja akawakomboa. Kwa sababu gani? Alitaka waone. Hata sisi pia tumeumwa sana mpaka Yesu Kristo aliposimamishwa msalabani tukapata ukombozi wetu. Lakini kama kuna mambo mengine yanaendelea, Mungu hashindi kuleta sound. Anaweza akafanya lolote kwa utukufu wake. Na ndio maana anasema kwamba mimi tusimfungie Mungu katika kibanda fulani kwamba Mungu hawezi kufanya hiki. Mungu anaweza akafanya chochote kile kwa utukufu wake yeye mwenyewe. Ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye rehema, anatuwazia mema, wala hatamani kutuletea magonjwa. Lakini je, magonjwa yametoka wapi? Ameumba wa parasites, ameumba hawadudu, hata nyoka wanaotuuma ni yeye ameumba pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana
Bwana Yesu
Amen, amen.
Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Kabla sijamkaribisha mtu mwingine, naomba nikuulize Pastor Chilewa. Mtoto mdogo anapozaliwa na magonjwa, yani kwamba magonjwa amepatikana tumboni kwa mama, ni kwamba shetani ameingia tumboni kwa mama au Mungu ameingia tumboni kwa mama na kusababisha huo ugonjwa? Na swali hilo hilo litaenda kwa Mwalimu Gloria. Karibu.
Nilitangulia kusema Yesu aliulizwa swali hilo hilo juu ya yule mtoto kipofu. Aliulizwa, mtoto huyu amezaliwa kipofu, tena tangu akiwa tumboni mwa mama yake amezaliwa akiwa kipofu, ametenda dhambi yeye au ametenda dhambi wazazi wake? Yesu akasema ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na ndio maana nikasema sasa hapo tujiulize, aliyepandikiza ule upofu ulikuwa ni shetani au nani? Lakini Biblia inachosema kwamba upofu ule ulikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili Yesu atakapokuja kumponya yule mtoto akapata uzima, utukufu wa Mungu upate kudhihirika, kazi za Yesu zikapate kuonekana, na watu wakapate kujua kwamba huyu ni mwana wa Mungu aliye hai, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa hapo shetani hatujui
Amen, amen. Asante.
Amen.
Amen.
hapo anakuwa involved namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Pastor Lela, asante. Amen. Pastor George, asante sana. Chilewa. Karibu Mwalimu Glory katika swali hilo hilo kwamba mtoto anapozaliwa na ulemavu Mungu amehusika au shetani amehusika.
Naomba,
Amen, amen. Karibu.
asante sana. Naomba kwanza niwe na mistari miwili ambayo naisoma and then tutajibu hilo swali. Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 21 anasema, Bwana akasikia harufu ya kuridhisha, Bwana akasema moyoni, sintailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana kwa sababu ya mwanadamu.
Amen.
Anasema maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sintapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda wa nchi udumuo, majira ya kupanda, ya mavuno, wakati wa baridi na wakati wa heri, wakati wa kazi na wakati wa kusi, mchana na wa usiku havitakoma. Naomba niende kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 12 na mstari wa 17. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake, nao wakashindana, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Lile joka likatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitaye Ibilisi na Shetani, adanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nao mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Wapendwa katika Bwana, nilianza kusema kuanzia mwanzo kwamba kuna kazi ya Mungu na kuna vitu ambavyo ni kwa sababu ya maovu yetu. Lakini tunapokuja kwenye hili jambo tujue ya kwamba yapo mambo ambayo Ibilisi anayafanya. Biblia inasema tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Inamaanisha nini? Ile damu ya mwana kondoo inashinda uovu na laana zote. Neno la Mungu ni nguvu yetu ya ushuhuda kwamba tunaye Kristo atushindiaye. Tunapokuja kwenye lile swali ambalo Kristo aliambia wanafunzi wake walipouliza, na niko katika kitabu cha Luka, na tunakumbuka kwamba Luka anapoandika yeye mwenyewe alikuwa msomi mzuri, anaeleza vizuri kwamba jambo hili limekuwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Maana yako yale mambo ambayo yanakuja kwa ulemavu ule kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini akusema magonjwa ya kwamba Mungu alishusha magonjwa ili tupate tukutane na magonjwa tuseme ni Mungu. Kwa mfano, ninaweza nikasema kitu kizuri sana. Tukiangalia roho ya kansa, ile ni roho halisi, ni vitu ambavyo hata ukisoma ni noni ugonjwa wa kansa, lakini wataalamu wameeleza kwa sababu hii na hii, vitu tunavyokula, mambo tunayoyafanya yanaleta cells za mwili kuwa hiki hiki. Lakini wapendwa, unapolikemea, ni mara ngapi kansa imekemewa ikaondoka kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti? Tunapoeleza juu ya vile vitu vyenye utukufu wa Mungu, ni vile vitu ambavyo hata ukiangalia ule baba aliyekuwa pale anasema mwana wa Mungu unirehemu, akarehemika. Kuna vitu vile ambavyo Mungu vinakuja ili Mungu atukuzwe na ainuliwe, lakini hatuwezi kusema the glory sasa hivi amepata ugonjwa wa mafua, ana hiki na hiki, ya kwamba Mungu amempa mafua. Never enough. Mungu aruhusu vitu vibaya
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
kwa njia kwa mwana.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Samahani, naomba kidogo nichangie, nijibu hilo swali kidogo tu hapo hapo, nijibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Pastor
Samahani kidogo.
Mchungaji, hebu tusubiri tufanye, hebu tusubiri.
George, Pastor George na Pastor George.
Point of interruption, niseme neno moja tu hapo kabla sijatoka kwenye point. Mtumishi wa Mungu, naomba urejee katika Ufunuo sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: kisha nikasikia sauti kubwa kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, nendeni mkavimimine juu ya nchi vile vikombe saba vya ghadhabu ya Mungu. Akaenda wa kwanza akamimina kikombe chake juu ya nchi, pakatokea majipu mabaya yenye maumivu juu ya wale watu wote waliokuwa na chapa ya yule mnyama na wale waliokuwa wakiabudu sanamu yake. Jambo la msingi tujiulize, hiki kipindi kinachotajwa hapa, je, ndicho kipindi tunachoishi au hakijafika bado? Ni kipindi ambapo mnyama anatawala au mnyama hatawali? Ni kipindi ambacho cha ukengeufu wa imani ya Mungu au sicho? Kama ni kipindi cha siku za mwisho, basi wale malaika wamekuwa wakimimina vile vikombe vya ghadhabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Asante sana Pastor Chilewa na Mwalimu Glory Show. Karibuni watu wawili wachangie wa mwisho.
Bwana asifiwe.
Hawa wawili watakuwa wa mwisho ili tuende swali lingine.
Ndio,
Karibu, jitambulishe.
asante. Bwana asifiwe. Gladness naongea.
Amen, amen. Karibu Mwalimu Gladys.
Asante. Tukisoma ile Mathayo, siko mbali sana na wachangiaji, lakini kwa mchungaji na muunga mkono, kuna kitu hapo watu wanapishana kidogo tu kwenye kuelewana. Ukisoma ile Mathayo 25 mstari ule wa 36, Biblia inasema nilikuwa uchi mkanivika. Anasema mkanivika, nilikuwa mgonjwa nanyi mkaja kunitizama, nilikuwa gerezani nanyi mkaja kunitembelea. Sasa hapa ina maana huyu ni shetani aliruhusu hiyo. Kwa nini aliruhusu kwamba mtu awe uchi? Shetani anaweza kuruhusu mtu awe uchi? Hapana. Shetani anaweza kuruhusu mtu awe mgonjwa? Jibu ni hapana. Ina maana kuna kusudi la Mungu yule mtu kuwa mgonjwa ili yule mtu Mungu amuone, aone ule utukufu wake. Lakini ukirudi Wameongelea habari ya Luka. Luka mwenyewe alikuwa mwinjilisti, lakini Luka alikuwa daktari. Tunakumbuka yule mwanamke ambaye alitokwa na damu miaka 12. Lakini baada ya Yesu, miaka 12 ni miaka mingi sana kwa mwanadamu. Baada ya Yesu kuja kushika tule pindo, yule mwanamke akapona. Je, ule ugonjwa ulikuwa ni wa shetani? Ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa watu hapa tuelewe kwamba kuna vitu hatusemi kwamba inawezekana, lakini kuna vitu ambavyo ni utukufu wa Mungu. Yule mwanamke alitibiwa. Ukisoma ile habari, yule mwanamke alitibiwa. Wanasema madaktari na madaktari, ina maana walikuja mabingwa na mabingwa wakamshindwa, tena akatengwa kwa sababu ya zile mila za Kiyahudi, alitengwa. Sasa kama alitengwa yule mwanamke, ile ilikuwa ni kwa ajili gani alitengwa? Alitengwa kwa ajili ili Yesu apate utukufu, apite pale. Naomba niishie hapo.
Amen, amen, amen. Asante sana. Karibu mtu wa mwisho na ni wa mwisho kabisa katika swali hili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu mtumishi.
Amen, amen. Tunaposema kwamba tunapoona kwamba haya hao waliopona kwa utukufu wa Mungu, mimi naona ni wale ambao walikuwa ni wachache ambao walipata uponyaji ukawa ni kwa utukufu wa Mungu, lakini kuna asilimia kubwa sana ya watu wanaokufa ambao hatujaona kwamba inasema huyu amekufa kwa utukufu wa Mungu, lakini ni wale wachache waliopona ambao ndipo aliposema hii ilikuwa ni kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa ujumla kwamba haya magonjwa yote yanayokuja ni Mungu ameyaleta. Sasa Mungu ameyaleta, je, wale wanaokufa inakuwaje? Bado kidogo hapo kwa kweli, hata mimi kukubaliana kwamba magonjwa yale yanaletwa na Mungu kidogo bado, yani kusema kweli sijaridhika bado, kwa sababu kuna watu wengi tu wanakufa. Hao ambao walisema ni kwa utukufu wa Mungu ni wachache waliopona, lakini kuna wengi wanaokufa ambao huwezi kusema yule mtu amekufa kwa utukufu wa Mungu.
Ni gani unayoisoma?
Amen.
Amen, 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 amen. Naomba kumaliza hilo swali. Ni tumetumia muda mwingi katika swali hilo, ni swali gumu, na ni kweli kwamba kutofautiana ni kujifunza vile vile. Paulo na Petro hawakukubaliana katika kila kitu, na Barnaba pia hawakukubaliana katika kila kitu, mababa wa imani pia hawakukubaliana katika kila kitu. Kwa hiyo tuendelee kujifunza. Unaweza leo ukaona kwamba ugonjwa umeletwa na Mungu, kesho ukakubali kwamba umeletwa na shetani, au leo unaweza ukaona umeletwa na shetani na kesho ukakubali kwamba umeletwa na Mungu. Tuendelee kujifunza. Karibuni kwa swali lingine.
Na hapo hapo mtumishi wa Mungu wasome hiyo Zaburi 91.
Amen, amen. Karibuni kwa swali lingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu mtumishi kwa swali jipya.
Amina. Mimi kwa sababu ndo nimelianzisha hili swali, mara nyingi watu narudi kumwangalia yule aliyelianzisha kama amekubaliana. Mimi kwa kweli ninaomba niseme, ukiangalia kote Mungu alikosema kwa ajili ya utukufu wangu, ni Mungu aliruhusu ili utukufu wake, kama vile alivyotoa mfano wa Lazaro.
Amen.
Mungu aliruhusu kwa sababu aliambiwa kwamba anaumwa, lakini aliruhusu hatua hiyo ya kufa ifikie ili waweze kujua kwamba Mungu si kwamba anaponya tu, anafufua pia. Kwa mimi ninachoamini, Mungu anaweza akaruhusu mtoto akazaliwa amekufa, kajiuliza kwa nini mtoto amezaliwa amekufa, ni mzazi katenda dhambi au nini? Kwa ajili ya utukufu wake. Mtoto kazaliwa ana upofu, ni mgonjwa, kwa nini? Kwa sababu Mungu ameruhusu ili wajue kwamba Mungu alichokiruhusu anaweza kukifanya, kama vile alivyoruhusu wale vyura wakawa wengi, na yule akaleta vyura, akaleta vyura, vikawa vingi, wakashindwa, lakini Mungu kwa utukufu wake akaonyesha kwamba yeye ana nguvu, vyura vyote vikafa, kwa sababu yeye kwa sababu vitu vingine Mungu anaruhusu viweze kutokea ili watu wanaomdoubt kwamba hawezi waweze kujua kwamba anaweza. Mimi ninachoamini, Mungu hatuletei magonjwa kwa sababu alishamaliza yote, ila anaruhusu ili kwa wale ambao bado wanawaamini au wana mashaka yao wapate kuamini kwamba Mungu anaweza akaachilia hili likatokea, kama kwa Ayubu Na pia Mungu anaweza akakurudishia maradufu kwa utukufu wake, kama alivyosema, kuna watu wanaumwa na wanakakufa. Sasa hawa walioumwa waliokufa, utasema kitu gani? Kwamba Mungu walikuwa na dhambi sana ndio maana wameumwa wamekufa? Tutasema nini? Kwa sababu pia maneno ya Mungu anasemaje? Waliokufa na ambao watafufuliwa wa kwanza watapaa mbinguni, na maana hao ni watakatifu, wana haki, wamekufa na watafufuliwa, wa kwanza watapaa mbinguni. Huwezi kusema kwa sababu huyu amekufa kwa magonjwa basi alikuwa na dhambi. No, tumeambiwa kwamba atakapokurudi wale waliokufa watafufuliwa kwanza watapaa mbinguni. It means kwamba yote ni mapenzi ya Mungu na Mungu anaasilia kwa ajili ya utukufu wake. Mimi ndio ninachoamini. Amen.
Amen, amen. Na ni kwa hiyo ni nafasi nzuri ya kuendelea kujifunza kwako na kwa wengine pia. Karibuni mwenye swali jipya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu Pastor Chileo.
Na mimi naomba niulize swali. Swali langu ni kwamba katika kitabu cha Mwanzo Mungu anawaambia Adam na Hawa ya kwamba hakika mtakufa kwa sababu mmekula matunda ya mti ule ambao niliwaambia kwamba msile. Kwa hiyo kwa uelewa wangu kwamba adhabu ya Mungu inasimama kwamba kwa sababu wanadamu wametenda dhambi basi wanakufa. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja akatukomboa kimwili, ya kwamba sasa hivi tunakufa katika mwili, katika roho na kufufuka naye katika roho, kwa maana ya kusamehewa dhambi yetu na uhakika wa kuurithi uzima wa milele. Lakini kifo kile cha mwili ambacho ni cha adhabu ya Adam iko pale pale, na mimi ndio naamini ya kwamba hicho ndio kinachofanya mtu anaugua na anakufa, kwa sababu kwa kutekeleza ile hukumu ya Mungu aliyopewa Adamu ya kuambiwa kwamba hakika utakufa. Sasa labda niwaulize wapendwa na ndugu zangu kwamba je, ile hukumu ya Mungu ya kusema kwamba hakika utakufa imebatilishwa au bado ipo? Na kama mtu anakufa anakufaje asipougua? Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu dada Mese.
Amina, asante. Mimi nafikiri ameuliza swali na amejijibu mwenyewe. Nafikiri kifo cha Adam na Hawa kilikuwa ni cha roho, hakikuwa cha mwili. Kwenye mwili walipewa adhabu kwamba wewe utazaa kwa uchungu, wewe utakula kwa jasho. Lakini kitu ambacho walikufa ni katika roho. Na mara nyingi tunapomtenda Mungu dhambi, roho zetu ndo tunakufa, kwamba Mungu anajitenga nasi. Na Mungu anapojitenga nasi, ina maana kwamba ile guidance ya Mungu, ile uzuizi, huo uzio au ile protection ya Mungu inakuwa haipo kwetu tena. Ndio maana kwa urahisi sana tunaweza tukaanguka katika dhambi, kwa urahisi sana tunaweza kupata magonjwa, kwa sababu ule ulinzi wa Mungu ambao kwamba hata kama ukiumwa ukienda kuomba Mungu anakuponya, inakuwa imebakia kwamba wewe unachoweza kwenda kwa sasa hivi kwa neema tulionayo unaweza kwenda kwa ajili ya toba. Lakini kifo mara nyingi tulichoambiwa ni katika roho, kwa sababu hata tunapoambiwa kwamba tunapojitenga mti huu utakatwa na kuteketezwa ni katika roho. Kumbuka kwamba Mungu ni roho. Kwa hiyo mambo yoyote ambayo yanafanyika katika Mungu ni katika roho. Haya mambo ya mwili mimi naamini ni ya hapa duniani. Mungu hahusiani na mwili. Ndio maana tunaambiwa kwamba mavumbi tumejengwa na kwa mavumbi tutabaki, kwa sababu ni hapa duniani tutabaki. Kitu kinacholeta mbinguni kwa roho, na connection yetu sisi na Mungu ni roho, ni moyo. That's all. Mungu ndo anachoangalia. Mungu haangalii mwili wako, Mungu anaangalia roho. Kwa hivyo vyote vinavyotupata katika mwili, mimi naamini ni hapa hapa duniani na tutaviacha hapa hapa duniani, ila kwa Mungu kinachokwenda nacho ni roho. Amen.
Dada Mese, nafikiri kwamba mchungaji akitaka kusema kwamba kama mtu anakufa kwa ugonjwa, yani kwa ugonjwa, yani kifo cha mwili kinasababishwa na nini? Achana na roho, kwamba Daudi akaumwa akafa, Hezekia akaumwa akamwomba Mungu akaongezewa miaka. Vile vifo vinasababishwa na nini? Yani achana na cha roho, hiki cha mwili kwamba kina
Bwana Yesu asifiwe.
nataka kumwelewesha kwanza nani dada Messi, labda atatoa jibu lingine kwamba hiki kifo cha mwili kinahusiana na nini, kwamba
Amina. Nacho mwili kinatokana na mazingira yaliyoko duniani, kwa sababu mazingira yaliyoko duniani ndiyo kama alivyosema, kuna mbu, kuna wengine wanakunywa maji, kuna wengine ni sindano tunachomwa. Kuna mazingira yaliyoko hapa hapa duniani ndio yanayotuletea magonjwa, ndio yanayotuletea kifo, ni mazingira hapa hapa duniani. Na hayo yote Mungu ana uwezo wa kuyazuia au kuyaruhusu. Ndio maana kuna watu wengine wanaumwa kansa hiyo hiyo, anaingia katika koma hiyo hiyo, Kuna mwingine anapona, Mungu amemruhusu huyu apone kwa sababu bado ana makusudi naye. Kuna mwingine the same situation anakufa kwa sababu Mungu ndicho alichoruhusu kwamba akapumzike. Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba kila kinachofanyika katika jua ni Mungu amekiruhusu. Hakuna, kwa sababu shetani hana nguvu, hana mamlaka yoyote, ni kwamba Mungu ameruhusu.
Amen, amen, amen. Karibu Pastor Mangesho.
Amen, amen. Nashukuru sana. Again, kama ambavyo tunasema tuko hapa kujifunza, mimi pia niko hapa kujifunza. Yesu, swali zuri kabisa ambalo mtumishi wa Mungu mchungaji wangu ameuliza hapo. Mungu aliposema kwamba hakika mtakufa, tuweze kwanza tuangalie alikuwa anamaanisha nini na kitu gani ambacho kitakachokufa. Mimi naamini kabisa Mungu alipoumba mwanadamu alituumba kabla ya Hawa na Eva kufa, I'm sorry, kula lile tunda, alituumba tuishi milele. Ndio maana tunaona kwamba baada ya Adam aliishi miaka 900 na wale watu kipindi kile cha kwanza. Na alipomwambia kwamba utakufa, alimwambia kwamba alizungumzia mwili, nafsi na roho. Yaani alizungumza hivyo vyote. Ndio maana mtu anapokufa mwili pia unakufa na ile roho inatoka inakwenda mbinguni. Sasa roho ndiyo inayoleta uhai katika mwili na vitu kama hivyo. Kwa alipomwambia kwamba utakufa, Yesu akubaliana na dada Mese kwamba alikuwa anazungumzia kuhusu roho, kwamba roho yake itakufa. Ile kilichokufa ni ile connection ya roho ya Mungu. Alisema kilichokufa ni ile, ndio okay. Aliposema kwamba utakufa, tunaona kwamba hakufa right away. Alimwambia kwamba utakufa, hautakufa right away. Ni kitu gani ambacho kilichokufa dakika ile ile? Ilikuwa ni ile connection ya kiroho kati ya Mungu na mwanadamu. Ndio maana Yesu alipokuja, alikuja kuturudisha tena katika mahusiano na Mungu, kurestore kile ambacho Adam na Hawa walipoteza. Na namna ambavyo hiyo restoration inatoka, namna ambavyo hiyo restoration inarudishwa ni ile Roho Mtakatifu kutuconnect tena, kwa tunakuwa tena ni kama mwili mmoja na Mungu kwa kupitia Roho wa Mungu. Unaona? And by the way, ukija kuangalia inapokuja katika kufa, sio kila mtu anakufa na magonjwa. Kuna wengine wanakufa kwa ajali, kuna wengine wanasema ki natural cause, kwamba mtu amelala usingizini akafariki. Kwa hiyo magonjwa sio tiketi peke yake ya kwamba mtu lazima sababu mojawapo ya magonjwa kuwepo ni kama njia ya watu kufa kwenda mbinguni. Hapana. Kuna wengine labda mtu tu ameanguka kutoka juu, labda mtu mwingine amezama kwenye maji, wengine tu ni uzee tu umekuja mtu hivyo, natural cause, na even though magonjwa labda nikasema kwamba ni inaongoza, au mtu anakunywa pombe, ana overdose na madawa ya kulevya, mtu anafariki. Kwa kuna njia nyingi ambazo watu wanafariki, sio magonjwa peke yake. Kwa hiyo mwili ulikufa, uliingia kwenye kifo kwa sababu ile, again, roho ndio ilikuwa inapa mwili uhai. Kwa kifo kilipotokea, Mungu akasema kwamba hakika utakufa, ni ile connection kati ya mwanadamu na Mungu. Na bado Mungu aliendelea kuwa na watu, bado Mungu aliendelea kuongea na watu, bado Mungu aliendelea ku fellowship na watu, ila tu ile connection ya kiroho ndio iliyokufa. Lakini of course mwili ulikuwa unapata uhai wake kutoka katika roho. Ndio maana Biblia inasema kwamba tutapewa miili mipya. At the end of the day, hii miili itakuwa resurrected, itarudishwa katika mwili itakayofananiana, mimi sifahamu. Kwa hiyo nataka tukuongezea hapo kidogo. Amen.
Amen, amen. Pastor Chiweo, tuko pamoja?
Nipo, lakini hapo naona mtumishi wa Mungu ameongeza jambo lingine tena, amesema mtu anaweza akafa kwa natural cause na kwa ajali. Kwani ugonjwa hasa ni nini? Labda mimi ndio nimechanganyikiwa. Ugonjwa ni kitu gani hasa?
Bwana asifiwe. Yaani hapo mimi mwenyewe nitaka kuongeza kwamba Pastor Mangesho, mtu anaposema mtu mgonjwa ni kwamba kuna organ yake haifanyi kazi. Hiyo organ kuto kufanya kazi inaweza ikawa kwa dakika moja au dakika mbili au dakika tatu, yani ikawa ghafla. Yani kama mtu anapozama kwenye maji, ina maana kwamba maji yameingia, yamezima organi zake, baadhi ya vitu vyake vya mwili visifanye kazi. Kwa hiyo hiyo tayari ni ugonjwa. Mtu anapogongwa na gari, inaweza ukagongwa mshipa wake wa shingo na nani, kwa hiyo ikawa ile haifanyi kazi. Kuto kufanya kazi moja ya viungo ya nani Ndio hiyo tunaita ugonjwa. Kwa hiyo sio ugonjwa lazima uwe kansa au uwe aina fulani, ni kwamba ni mwili wako kutofanya kazi sawa sawa. Hiyo nitaka kusaidia kuhusu ni Mchungaji Chilewa alivyokuwa anamaanisha ugonjwa. Kwa hiyo kwamba kusema kwamba kufa, yani kwamba kusema kwamba mtu kafa tu, hata mzee au hata akifa usingizini, it means kwamba kuna organ ime stop kufanya kazi ambayo ndio sisi tunaita ugonjwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo ugonjwa labda umetokea ghafla, kwa hiyo huwezi kusema kwamba mtu kafa bila ugonjwa, yani kwamba hiyo kitu akikuwa na maana hiyo. Au kama siko sawa, endelea Chilewa, uelezee vizuri kidogo.
Nafikiri umesema sawa sawa, mtumishi wa Mungu. Mi naomba nilimalize ile swali kwa kusema kwamba nililiuliza ili nilitaka niwakumbushe watumishi wa Mungu kwamba Biblia inasema kwamba adui wa mwisho atakayebatilishwa katika maisha ya mwanadamu ni mauti. Kwa maana kwamba hivi vifo tunavyokufa ni bado katika ile ile adhabu aliyokuwa amepewa Adamu. Yes, tumekwisha kuokolewa kiroho, lakini Adamu alipokuwa ameumbwa alitakiwa aishi milele, asionje mauti kabisa kabisa. Dhambi ilipoingia ulimwenguni, ndipo sisi tukarithi huku kukuwa na dhambi, ambayo dhambi hiyo tuliyorithi kwa Adamu ndio inayotufanya tufe. Na haya magonjwa ni ile process ya kutufanya tufe ili kuurudia udongo, kama ambavyo Mungu alisema kwamba hakika mtakufa. Na ndio maana magonjwa yapo, na ndio maana kifo kinaendelea kutokea. Maana kifo ni kitu cha kutisha zaidi kuliko ugonjwa, na ugonjwa unampeleka mtu katika kifo ili airudie ardhi ambayo kwayo alitwaliwa. Sasa Yesu ametukomboa katika roho zetu, ameturudishia uzima tena, ameturudishia connection na Mungu. Lakini adhabu ya mwisho atakayebatilishwa ndiyo mauti sasa, ambapo Mungu atakiondoa kifo tena. Ndio tunapoambiwa kwamba hakutakuwa na mauti tena, hakutakuwa na kilio, itakuwa ni kushangilia na kuimba utukufu kwa Mungu. Wakati huo kwa sasa tumekwisha kuokombolewa. Ni baada gani sasa? Ni baada hapo sasa nini ya ufufuko, kwamba adui wa mwisho mauti atakapoondolewa. Lakini as long as hatujafikia katika kipindi hicho, ndipo sasa tunapoendelea kufa. Kwa sababu gani? Tunaendelea kutumikia ile adhabu ya nini? Ya mwilini, adhabu hii ya mwilini ya kwenda kufa. Lakini katika roho zetu tumeshakombolewa, tumeshawekwa sawa, na ndio maana tunaendelea kupambana sasa. Mungu aendelee kutulinda, aendelee kutuponya kila siku, aendelee kututia nguvu, aendelee kutuongezea miaka. Lakini Biblia imekwisha kusema miaka ya mwanadamu si mingi, ni 70, akiwa na nguvu ni 80. Kwa nini inafika 80? Ili urudie udongo ambako kwao ulitwaliwa. Na ndio maana tunaugua ili turudie udongo, lakini ahadi ya Mungu inasimama kwamba tumekwisha kukombolewa katika roho, na baada ya kifo hiki tutafufuliwa na tutaishi milele pamoja na Kristo Yesu, kama tutakuwa bado tulikuwa hatujanyakuliwa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Labda tunaomba tuchangie dakika moja tu katika labda tutakuwa na swali lingine.
Amen. Karibu, karibu.
Dakika moja, asante sana. Amen. Mchungaji, shukuru sana Esther, kwa kweli yani umeelezea vizuri. Okay, sasa hii ni mimi ninaamini kabisa kwamba sijui nisemaje hii point, tuna uwezo wa kutembea na Mungu. Yani Mungu alipotupa mamlaka akasema kwamba ninawapa mamlaka juu ya shetani, ninawapa mamlaka juu ya nyoka, akanyaga nje, akasema mtaweka magonjwa juu ya, mtaweka mikono juu ya wagonjwa mtapona. Yesu alisema kwamba kazi alizozifanya hata sisi tutafanya na zaidi. Yesu alifufua watu, Yesu aliponya watu, Yesu aliwaweka watu huru. Hizo nguvu sisi sote tumepewa, lakini kwa sababu ya imani zetu na pale tulipo hatujaweza kutembea katika hayo mamlaka ambayo Mungu alitupa tuweze kutembea nayo. Unaona, kama kweli kabisa tungekuwa tuna uwezo, kwa kama tungekuwa tumedaka hiyo revelation na kutembea katika yale mamlaka ambayo tungetakiwa tutembee nayo, I'm telling you, watu wangekuwa tu wanalala, yani hawachukuliwi na magonjwa. Yani mtu analala tu, anaamka kesho yake yuko kwa Mungu. It's just me. Unaona? Lakini kwa sababu ya sisi wenyewe kuto kutembea katika yale kutembea kikamilifu katika yale mamlaka ambayo Mungu alitupatia, ndio maana bado tunaendelea kuteswa. Mimi naamini kabisa kama tungekuwa na mamlaka, tunatembea katika mamlaka tulionayo 100% ambayo Mungu alisema kwamba angetupatia, Mimi na wewe tungeweza kuingia katika hospitali zote tukazi empty, wagonjwa wote wakatoka. Baadhi walishawahi kutokea katika nchi miaka ya zamani ambapo watu waliingia waka empty hospitali nzima, hospitali zikafungwa. Bado watu tunakufa katika magonjwa kwa sababu tu hatujafikia katika kile kiwango ambacho Mungu alitaka tutembee nacho. Mimi literally naamini kama ambavyo watu walivyonyakuliwa kipindi kile cha nyuma. Kwa hiyo tumesettle katika akili zetu kwamba ni lazima mtu atakufa kwa magonjwa. Kwa hiyo Mungu asema okay, kama hivi mnavyowaza ni sawa. Mimi naamini kabisa yaani tukifika sema ambapo tuka sacrifice, tukajinyima, si lazima mtu ufe kwa magonjwa. Unaweza ukatembea na nguvu za Mungu kiasi ambacho ikifika wakati wako Mungu anakuita tu. Unaona? Kwa hiyo at the end of the day, vile tutaka tukuuliza tu point ya mwisho hapa, mtumishi wa Bwana, tunakwenda kunyamaza, ni kwamba kwa mfano kama nyumba inaungua moto, mtu anaungua katika, kwa hiyo mimi naamini mtu anafariki katika moto. Nilipotea kutoka kusema hapo kwamba sio watu wote wanakufa na magonjwa, wengine wanakufa yani kama hivyo, mtu anazama, mtu anaungua na moto, kitu kama hivyo. Na mtumishi wa Mungu anataka kuzungumza kuanza kutupeleka katika point nyingine, kuanza kudefine kwamba ugonjwa ni nini kama hivyo. Nadhani labda hiyo ni swala wakati mwingine, lakini at the end of the day, yani mimi naamini kabisa kwamba tungekuwa tunatembea katika fullness ya Mungu, hivi vitu vyote visingekuwa ni shida kwetu. Bado ni shida kwa sababu bado tunampa shetani nafasi katika maeneo mengi, bado imani zetu hazijafikia kama ambavyo Mungu alitabiria kwamba zingeweza kufikia. Kazi ambazo Mungu azifanya hata zaidi zingeweza kuzifanya. Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Pastor Mangesho, na tumemaliza theluthi mbili ya kipindi chetu ya kwa kuwa haya maswali kwa kweli hayana majibu, ndio maana hata sina nafasi ya kusema, labda nimwite Pastor Absalom au nani. Ni kwamba kila mtu aendelee kusoma na kutafakari zaidi. Kwa hiyo swali lingine, karibuni. Karibu swali jipya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen, karibu.
Swali jipya.
Swali jipya.
Oh, namkaribisha
Naomba huyo aliye nyuma yako Mangesho, nyuma yako ndo.
dadangu ya yes, hata nataka kusema hivyo, dadangu aulize swali maana nimeongea. Amen.
Amen, amen. Karibu. Jitambulishe na uliza swali.
Bwana asifiwe kaka.
Amen, amen, amen. Karibu.
Asante sana. Samahani kaka kwa kurudi nyuma kidogo. Nilitamani kusema kwamba sio watu wote wanaenda kwa Mungu kwa njia ya kupitia kwenye magonjwa. Na mara nyingi nilimwona bibi yangu alizeeka, hakuugua mpaka wakamngojea akalala, akaondoka akiwa si mgonjwa, ni uzee, akiwa na miaka 119. Na pia Biblia imeandika vizuri sana, miaka mwanadamu ni miaka 120. Lakini Daudi ndiye aliandika kwa ajili ya ubatili, miaka ya mwanadamu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Kwa hiyo kuondoka kwa mwanadamu, anaweza akalala na akaondoka bila kuugua, akatauliwa na Mungu, akaenda kwa baba yake baada ya miaka yake kuishi duniani. Matokeo ya magonjwa ni haya mambo ya duniani, lakini mwanadamu anatakiwa kama Mungu alivyomuumba aondoke akiwa na miaka yake imeisha, aondoke. Na sikuona mahali Ibrahimu alisema aliugua. Miaka ya Ibrahimu ilikuwa miaka mingapi? Miaka ya Enoch, miaka ya fulani. Kwa hiyo maisha yetu tunayoishi tuliopewa na Mungu, tunaweza tukafika ile miaka ambayo Mungu anataka tuondoke na tukaondoka kwa amani. Na nakumbuka ushuhuda wa baba yetu mchungaji mbeba maono, akasema kuna wakati walipookoka kule Babati walienda hospitali wakaombea wagonjwa wote wakaondoka wakatolewa hospitalini. Hiki kaka Mangesho anachokisema, Mungu akitupa imani akatupa kuchukua hatua, tunaweza kutenda kitu tukawaponya wagonjwa, lakini kuondoka kwetu sio lazima tupitie kwenye magonjwa. Asante.
Amen, amen. Asante sana. Karibu swali jipya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu Pastor Mangesho.
Nilikuwa na swali, na ili swali hili tuweze kuelewa vizuri, nitaka munifuatishe kwa makini. Biblia inasema kwamba mimi na wewe tumeokolewa kwa neema, sawa? Kwa maana kwamba hatuhitaji kufanya lolote lile, Mungu anatupokea, anatusamehe. Kwa maana nyingine, yani sio lazima ufanye sijui hivi umpendezeshe Mungu, Mungu ndo akuone kwamba sasa wewe ndio mtu mzuri, kwa hiyo wewe basi unastahili kusamehewa dhambi zako kwa sababu ya moja mbili tatu. Nadhani hilo wote tuko sawa ya kwamba tumeokolewa kwa neema. Ninapokwenda kumwomba Mungu msamaha au kwa jambo lolote lile, Mungu atanisamehe. Haangalii kwamba nimetenda nini, nimefanya nini, hivyo hivyo. Kwa hiyo kama hilo ni sawa, ukiangalia Mathayo ule mlango wa 16, samahani, Mathayo 6:14, Mathayo 6:14 nasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Sasa hapo imekaaje wapendwa? Katika ni kitu ambacho pia kilikuwa kiki nipa mawazo kidogo, kwamba kwa hiyo inamaanisha kwamba ili Mungu anisamehe inabidi kwa hii point nifanye kitu. Kwa hiyo inakuwa ni sasa ni kama works, nifanye kitu ili nisamehewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba kidogo hapo, je, nikiwa nimetenda kosa, nilikuwa mwenye dhambi, na kama sijamsamehe mtu, je, Mungu atanisamehe bado au hatanisamehe? Kwa sababu nimeokolewa kwa neema.
Amen, amen.
Kama swali langu limeeleweka.
Swali lako limeeleweka. Yaani swali lako kwa kifupi linasema hivi kwamba neema maanake kwamba haulipii chochote, ila hapa inaonyesha kwamba msamaha wako wewe unaulipia kwa kumsamehe mwingine. Karibuni tumjibu Pastor Mangesho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu dada Mercy.
Haleluya. Asante kaka Allen, Mungu akubariki. Asante mchungaji Mangesho kwa sari. Mimi ninachojua kwamba hiyo tayari ni neema, sababu ni neema tayari Mungu ameshakupa kwamba ili mimi nikusamehe, umsamehe na mwingine. Tayari hiyo neema, ina maana wewe hiyo ambayo Mungu ameweka ndani yako unatakiwa uionyeshe kwa mwingine. Mfano wa yule ambaye alienda mahakamani, mwenye kudaiwa akasamehewa, akapiga magoti akaomba msamaha. Kumbuka akaomba msamaha kwa yule aliyekuwa mdeni wake. Alipotoka nje naye akakutana aliyemdai. Alipokutana na aliyemdai, yeye akamdai, akumsamehe. Kumbuka yeye huko alisamehewa, akamdai akusamehe, kwa sababu yeye akuonyesha ile neema ambayo pia ilikuwa imeshaonyeshwa. Mungu anamaanisha kwamba hii neema ambayo yeye ameianzisha tunatakiwa kuiendeleza. Ina maana na yule mtu alikutana na mdeni wake alitakiwa na yeye amsamehe, kwa sababu yeye kule ndani alisamehewa pia. Na sisi pia, kwa sababu tumekwisha kukombolewa na kusamehewa kwa neema ya Yesu, na sisi pia tunatakiwa kuwasamehe. Ndio maana maneno ya Mungu yanasema tusipowasamehe hata sisi tusamehe. Yule ambaye akusamehe aliadhibiwa, kwamba hata yule aliyemsamehe alirudi kumdai tena, kwa sababu akufanya wema kwa yule mwingine. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba neema ya Mungu it's contagious, tunatakiwa tuiendeleze, kwamba neema ya Mungu imeshuka kwetu. Kumbuka neema ni kwa wote, tumeshushiwa sote neema. Hiyo neema tunatakiwa tuiendeleze kwa wote, kwamba wewe Mungu uweze kusamehe mwingine, yani kama tuko kwenye test, Mungu umsamehe mwingine ili Mungu akusamehe, kwa sababu tayari tumeshasamehewa. Yaani Mungu tayari kashatusamehe, ila ametuweka katika mtihani kwamba je, mimi nishakusamehe, wewe je utamsamehe aliyekukosea? Kwa hiyo ukimsamehe yule na mimi nitakusamehe. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo neema bado tunayo, kwamba hata unapomsamehe mwingine ni neema ile ile kwa Mungu, anataka na sisi tuipractice. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa changizo lako. Karibu mwingine.
Nilikuwa naomba niulize dada Mese swali. Bwana asifiwe.
Endelea Pastor Mangesho.
Oh, kwa dada Mese umejibu vizuri. Ile ilikuwa naomba tunikuulize kama nimekuelewa. Naomba nikuulize swali ili nione kama nimekuelewa vizuri. Kwa mfano kama mimi sasa hivi niko na chuki na mtu na nimekataa kumsamehe huyo mtu, sema laisa, yani sijamsamehe. Je, nikienda kwa Mungu kumwomba Mungu anisamehe, je, Mungu atanisamehe au hatanisamehe?
Hata kusamehe, kwa sababu Mungu ameshasema mkisamehe watu makosa yenu na Baba wa mbinguni atawasamehe ninyi. Kwa hiyo kama hutamsamehe aliyekukosea, listen, nimekuja nimekuomba msamaha, Mchungaji Magesho, naomba nisamehe, nimekosa. Alafu wewe unaniambia hapana, sitakusamehe. Alafu wewe unaenda kuomba msamaha ukitegemea kwamba Mungu akusamehe. Mungu hatakusamehe. Ndio neno la Mungu linavyosema.
Okay. Kwa hiyo tuchukulie mfano mtu ambaye hajaokoka lakini anakuja mbele za Mungu ili aokoke, lakini mtu bado ameshikilia kutokumsamehe huyo mtu. Huyo mtu atapokea wokovu, hatapokea wokovu?
Hebu lirudie tena swali lako, sijalielewa Pastor Magesho.
Kumbuka,
Aha. Tuseme mtu ambaye hajaokoka lakini anataka kumpa Mungu maisha, lakini bado ameshikilia kutokumsamehe mtu mwingine. Ukituchukulia kwa sababu mimi sijaokoka, lakini nina uchungu na mtu, sitaki kumsamehe. Nimekwenda kanisani, mtu akafanya altar call, niende pale mbele kwenda kupokea msamaha ili niokoke, lakini kumbuka bado nimekataa kumsamehe mtu mwingine. Je, nitakapokuwa namwomba kumpokea Yesu anisamehe, je, nitaokoka au sitaokoka?
Amen. Karibu dada Mese.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen, amen.
Kumbuka unapokwenda kumkiri Yesu, sio kila kitu kimekwisha pale. It's a process. Mimi naamini kwamba unapowachilia moyo wako katika amani na kweli kabisa, Roho wa Mungu anakuja ndani yako. Na Roho wa Mungu anapokuja kukaa ndani yako, maana tunaambiwa kwamba Roho wa Mungu atatufunulia yote, atatufundisha yote, atatuonyesha yote. Ina maana ya kwamba ukishaokoka sasa kabisa katika roho na kweli, sasa unaanza kulisoma neno la Mungu, unaanza kuomba. Kumbuka, ndipo imani yako inapojengeka, ndivyo maneno ya Mungu yanavyotuambia. Na imani yako inapojengeka na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ataanza kusema na wewe ya kwamba ndio umeokoka, lakini kuna yule mtu hujamsamehe. Kuna mtu kama wewe kweli umeokoka katika roho na kweli, Roho Mtakatifu atakaanza kukuonyesha kimoja baada ya kingine, basi utaanza kukifanya na utaanza kutenda. Na maana kama kuna mtu hujamsamehe, utaweza kwenda kumwomba msamaha. Kama kuna matendo mabaya ambayo ulikuwa unayafanya, utayaacha, kwa sababu kumbuka kwamba unapokiri Yesu sio papo hapo kila kitu unafanya. It's a process. Unaweza uende back and forth, lakini ili mradi unajitahidi kwenda katika uelekeo wa Mungu kadi ya Roho Mtakatifu anavyokuendesha. Kuna siku ambapo unakomaa. Ndio maana tunasema kuna mchanga wa kiroho, kwamba unaweza ukaenda unayumbayumba, unaenda unayumbayumba, lakini ukikazana katika kusoma neno, ukikazana katika kumwomba Mungu, ukikazana kusikiliza mahubiri, ukikazana, unakuta kwamba imani yako inakuwa. Kwa hiyo katika kukua kwa imani yako na Roho wa Mungu anaendelea kukufunulia na mengine, basi aidha unayaacha au kama hivyo, kama kuna mtu aliyekukosea, unaenda unamwomba msamaha. Yaani sio kwamba siku ukiokoka siku hiyo kitu kimeisha. Amen.
Lakini swali langu ni kwamba je, Mungu atakusamehe unapokwenda kuokoka?
Amen.
Na leo hiyo process hiyo tunapitia wote, discipleship na vitu kama hivyo, lakini nimepiga magoti bado nimeshikilia uchungu kwa mtu mwingine. Dakika hiyo ambia Mungu, naomba unisamehe dhambi zangu zote, nataka nakupa maisha yangu, lakini bado sitaki kumsamehe mtu dakika hiyo hiyo, bado nimeshikilia uchungu. Je, Mungu atanisamehe na kuokoka? Au ataniambia kwamba hebu kamsamehe kwanza ndio uje uokoke? Ndio swali langu liko hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu. Amen.
Amen. Karibu mtumishi. Jina la kwanza then.
Amen, amen, amen. Ndio, ni ndio. Nashukuru Mungu sana sana kwa ajili ya kipindi kizuri nilikuwa nasikiliza na nimepata bahati sasa. Niko hapa kwenye, nimechukua break, nataka nijaribu kujibu hili swali. Pastor Magesho, ningependa labda usome neno la Mungu kwenye Matendo 17 mstari wa 30. Matendo 17, Matendo 17 mstari wa 30. Sijui kama nasikika.
Unasikika mtumishi, unasikika,
Nasikika, okay.
Okay, Matendo
unasikika.
Matendo 17:30 inasema hivi kwamba basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anaagiza watu wote kila mahali watubu.
17. Yes. Amen, amen. Sasa kwa ile swali lako, kwa sababu yule mtu alikuwa hajamjua Mungu bado, hajaokoka bado. Wakati ule bado ataokolewa na Mungu atamsamehe, lakini kama dada Messi anavyoeleza, atakapoendelea kusoma sasa ni wakati wa kuelewa, ameshajua. Lakini wakati ule anaenda kumpokea Bwana Yesu, yes, amesamehewa, kwa sababu wakati ule bado hajajua bado.
Amen, amen. Kwa kifupi, Pastor Mangesho, dada zangu anachosema ni kwamba pale anapokuja mtoto kwa mara ya kwanza anakuwa adapted, anakuwa kwamba hajaelewa, yani anakubaliwa kwanza kuingia katika familia. Akishaingia katika familia anajua jinsi ya kuishi, familia inaishije. Kwa hiyo kwamba pale mwanzoni hawezi kuacha kwa sababu mtoto wa mfalme inabidi avae viatu, kaja pekupeku, Mungu anamkataa. Mungu anamleta akiwa pekupeku, baadaye atajua kabisa kwamba watoto wa mfalme inabidi watembee na viatu. Kwa hiyo atajua wakati akishakuwa katika wokovu. Amen, amen. Tuko pamoja Pastor Mangesho?
Yes, tuko pamoja na labda kutoka kuna hili swali labda tumchangie hapo, labda tuna swali lingine. Nataka pia nichangie ambacho dada Mesa alichokisema sema vizuri kabisa.
Amen.
Unajua, mimi sitaweza kutembea katika msamaha kama nisiposamehewa kwanza. Dada Mesa aligusia hapo. Kwa hiyo ninahitaji nguvu za Mungu kunisaidia mimi kusamehe. Angalia Wakolosai ule mlango wa 3, ule mstari wa 13. Wakolosai 3:13. Nasema hivi, mkichukuliana na kusameheana, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, ndivyo na ninyi. Unaona, kama ambavyo nimesamehewa kwanza, sio kwamba nisamehe kwanza, yani kwamba mimi nisamehe kwanza ndio nenda kwa Mungu anisamehe. Kwa yeye Mungu kunisamehe mimi kwanza, inanipa mimi nguvu sasa ya kwenda kuwasamehe wengine. Mstari wa mwisho tu wa kile kitabu cha Waefeso ule mlango wa 4 mstari wa 32. Waefeso 4 ule mlango wa 32. Unasema hivi: tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi wenyewe wenye huruma, mkisamehehana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe. Past tense imeshapita, kama ambavyo Kristo alivyowasamehe. Mimi na wewe hatuwezi kutembea katika upendo kama Mungu hajatupa nguvu ya kutembea katika upendo. Mimi siwezi kumsamehe dangu Mese kama Mungu hajanisamehe mimi kujua namna gani ambavyo msamaha unafanya kazi, nikaweza kuachilia. Kwa mfano, nimemkosea mtu na bado na uchungu, bado nikaenda mbele za Mungu nikamwambia Mungu, Mungu naomba unisamehe, nimetenda dhambi. Hivyo Mungu bado atanisamehe, lakini Mungu atanipa neema na nguvu ya kutembea katika msamaha kwa mwingine. Tuna roho wa Mungu, lakini haimaanishi kwamba kwa sababu sijamsamehe mtu basi na Mungu hatanisamehe kwa sababu sijamsamehe mtu. No, Mungu ndiye ananipa mimi nguvu ya kumsamehe mtu mwingine kwa namna ambavyo yeye alivyo nisamehe. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Pastor Mangesho, dada Mese na dada Prude kwa jibu zuri. Karibuni. Karibu swali lingine, tuna dakika chache kabisa. Karibu swali labda linaweza likawa la mwisho. Karibuni. Karibuni tuulize swali la mwisho, hata kama ulishauliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu Pastor Mangesho.
Asifiwe.
Oh, karibu dadangu, aendelee dadangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Mimi nilikuwa sina swali, ila nilikuwa naongezea kidogo.
Amen.
Kumsamehe mtu ni uwe na nguvu ya neema ya Mungu ya msamaha. Kwa hali ya kawaida mtu unaweza
Usimsamehe mwenzio. Hata waliookoka na wachungaji wengine wapo ambao hawatoi msamaha kabisa, lakini kwa nguvu ya neema ya Mungu tuliyopewa hapa chini ya jua ndiyo inayotuwezesha kuweza kumsamehe mtu mwingine. Na pia tukifundishwa na kupokea mafundisho ya kila siku yanayotuwezesha kuvuka siku hadi siku, kwa sababu huwezi kumsamehe mtu kama hujui madhara ya kukaa na bila kumsamehe mtu.
Amen.
Lakini mtu akikwambia kwamba usipomsamehe mtu unaweza ukapata madhara ya magonjwa, unaweza ukapata ugonjwa wa moyo, unaweza ukapata hata kisukari, unaweza ukapata polio, kutokusamehe, hayo ni magonjwa. Lakini mtu atakapokwenda kwenye mafundisho akapokea mafundisho sahihi, lazima moyo wake utashuka na kumsamehe mtu yoyote yule aliye jirani yake au nduguye. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongezea kwamba kwa neema tunaweza kuishi kwa kuwasamehe ndugu zetu, kwa sababu kuna mambo mengine kwa akili zetu hatuwezi, unaona eh?
Amen. Amen.
Lakini kwa neema ya Mungu tu ndio tunaweza kuwa na kupokea msamaha na kuwasamehe ndugu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongezea tu kapengele kadogo hapo.
Amen. Amen. Asante sana kwa ongezeo. Amen, amen. Karibuni swali la mwisho kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibuni, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen. Bahati yako kuwa mwisho, jitambulishe, uliza swali.
Ninaitwa Ana. Swali langu linatoka kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17. Neno linasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Swali langu ni hivi, inakuwaje tumeshaokoka na bado tunatubia dhambi za waliotutangulia au zile dhambi tulizozifanya kabla hatujaokoka? Amen.
Amen, amen. Swali limeeleweka. Kwa nini tunatubia dhambi za mababu zetu? Kwa nini tunatubia dhambi ambazo tulizifanya tukiwa hatujaokoka? Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu Pastor Mangesho.
Amen, amen, amen. Kwanza labda kwa kujibu swali hilo mstari wa 17, hakika hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Yaani pale tuangalie kwanza, anaposema kiumbe kipya anamaanisha nini? Ni kitu gani ambacho kilichofanyika upya? Ile kile kitendo cha kuwa kiumbe kipya maanake ni nini? Kwa sababu mtu ambaye kama mimi baada ya kuokoka bado niliendelea kuishi katika dhambi mpaka pale ambapo yani, lakini sasa kuishi katika dhambi ilikuwa ni tofauti. Ilikuwa sasa niko aware, ninarudi mbele za Mungu kutubu na kama nasema hivyo hivyo na kila siku. Ndio maana hata kuna watumishi wengine wana masomo mazima ya kuhusu toba. Kilichofanyika upya ni roho yako. Roho yako ndio iliyoumbika ikafanyika upya. Mungu aliisafisha ile roho ikafanyika upya. Kwa hiyo ya kale, yani yale mashtaki yako ya kale, ile dhambi Mungu ameondoa, amefuta, umekuwa ni kiumbe kipya katika roho. Unaona? Kwa kumbuka, wewe ni roho, una nafsi, unaishi katika mwili. Mwili haujaokoka na mwili bado uko duniani na bado utakuwa una hasira, utakuwa hivyo na kama na mambo kama hayo. Kwa unapoomba toba, basi Mungu anafuta. Kwa nadhani mimi sasa hapo labda tutahitaji labda kupata msaada kidogo kwa walimu wengine na wachungaji wengine. Watu wanapoombea au kutubu dhambi za zamani au za mababu yao, kwa uelewa wangu mimi, ambapo again naweza nikawa nimekosea, mimi pia nitapenda kujifunza hapo kurekebisha kama nitakuwa nimekosea, ni wanatubu kwa sababu ya madhara ya zile dhambi ambazo zimefanyika kipindi cha nyumani, yaani kuna zile effects ambazo bado zipo ambazo labda zinaendelea kutokana na mambo ya kale. Kwa mfano let's say kuna vitu ambavyo labda mfano tu kwa uelewa wangu mdogo, labda baba yangu ambavyo alivyovifanya, Na madhara yake kutokana na alichokifanya zamani, bado mimi labda ninapitia katika hayo madhara. Kwa Mungu naomba toba kwa niaba ya hivyo, ni kuondoa yale madhara hivyo na kusonga mbele. Lakini inapokuja katika toba, kila unapotenda dhambi bado inabidi uje kwa Mungu. Sio kwamba unaokoka kwa upya, lakini unatubia au unakiri mbele za Mungu kwamba Mungu, nimekukosea. Mungu anakusamea, anakupa nguvu mpya, lakini pia inafunga mlango kwa shetani asiendelee kukuclaim wewe kwa sababu ya ile kosa ulilofanya. Unaona, kwa nakuomba msamaha, unamfungia shetani nafasi. Kwa kama kuna vitu ambavyo shetani anadai labda unavifanya kutokana na nafasi au mamlaka aliyopewa na watu wa nyuma, tunapoomba msamaha ni kama tunafunga yale madhara, tunafunga zile effects ambazo ziliachiliwa na hawa watu wa zamani. Nadhani kama nitakuwa nimeelewa swali. Amen.
Amen, amen. Bwana asifiwe. Kutokana na muda wetu umetuishia, nawashukuru wote ambao wameuliza maswali na wale wote waliojibu. Kipindi kilikuwa kizuri kwa sababu maswali mengine sio ya majibu A au B au C. Maswali mengine ni kwamba imeonyesha kwamba kila mtu ameleta brain yake, yani kwamba hakuna mtu ambaye amekuja na brain ya mwingine. Kwa hiyo kila mtu amejibu kutokana na uelewa wake, na ni kitu kizuri kabisa. Na kwa sababu hiyo muda wetu umetuishia. Napenda kumkaribisha Pastor Absalom atumalizie kipindi na matangazo mengineyo. Amen.
Amen. Asante sana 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 dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai Mshana, Jerry Mkony, Hilda Byabato na Allen Mphuru kwa kazi, Jimmy Msemo na Allen Mphuru kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi kizima cha maswali na majibu, watu wote ambao wameuliza maswali, watu wote ambao wamechangia kujibu. Kwa kweli Mungu awabariki sana sana kwa kazi kubwa na nzuri.
Amen.
Amen, amen, amen.
Na mwisho tutakwenda kwenye declaration yetu ya leo, na declaration yetu ya kumalizia mwezi ni kuombea juu ya uchumi wa Marekani. Kwa hiyo kwa sekunde 30 40, hebu nenda kaombea uchumi wa Marekani upande juu na uchumi wa kwenye state yako. Kwa sekunde 30 tuende kwenye declaration. Baba, katika
Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu,
Jina la
tunatamka ya kwamba uchumi wa Marekani hautakwenda chini, utakwenda juu.
tunakuja mbele za uso wako tukiombea uchumi wa Marekani, Baba, ukapate kuimarika, ukapate kuona nguvu.
Wa Texas utakwenda juu,
Tunaachilia neema yako Baba, ukapate kuonekana.
Haribika katika Yesu Kristo.
katika Mungu aliye hai, kila mpango, kila ajenda, kila mchakato kuhusu uchumi wa Marekani
Tunakataa kuharibika, kumeharibika, Mungu kuzimika. In the mighty name of Jesus, ingilia kati Jehova, ingilia kati King of Glory, katika jina la Yesu Kristo.
nao katika jina la Yesu tunatangaza kwamba utakwenda
Haleluya.
Katika jina la Yesu Kristo
Onekana Jehova.
mataifa yote ya huku
Yes.
na kubomoka kwa uchumi katika jina la Yesu.
kwa nchi miaka ile ya kwamba watu wanatoka sehemu mbalimbali kwenda Egypt kwa ajili ya njaa.
Amen.
Baba, ikawe hivyo kwenye nchi ya Marekani, uchumi ukaende juu kabisa katika jina la Yesu, pamoja na state ya Texas katika jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, inua Bwana, fungua Bwana, ubariki Bwana, investors wengi kutoka ndani na nje ya nchi hii. Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru Yesu, tunakuinua Yesu, tunakutukuza Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai.
Baba, na omba amen, amen.
Naomba kushukuru.
Amen.
Amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini siku zote zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Asanteni wote mliohudhuria, na wiki ijayo tutaendelea na Bible study na Pastor Chilewa atamalizia somo lake. Amen, amen. Na kesho ni mkesha. Amen,
Amen. Amen.
amen.